Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo, na nashukuru Mungu kwamba amekuwa pamoja nasi, amekuwa Mungu mwaminifu, ametuwezesha kwa mambo mengi tu. Karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja tunapomshukuru huyu Bwana kwa wema wake. Jana tukawa nasemezana katika andiko hili. Najua sikujua takaa kwa andiko hili kwa muda huu, lakini Mungu anazidi tu kunipa yale ambayo nitasemezana nasi sote, na nashukuru sana. Atukuzwe Bwana kwa yote, maana tunasema sifa zote na utukufu ni kwake. Karibu tupate kuendelea kwa pamoja, na hapo jana tukawa nasemezana kuhusiana na jambo moja ambalo basi likumba. Unaona, tunapoongea kuhusu Adam na Eva, wakafika mahali wakakosa amani, na ombi langu likawa kwamba Mungu akupe amani popote pale ulipo, maana ni makusudi yake uwe na amani. Unapofika mahali umekosa amani, something is not right. Kwa hiyo basi ni vema, na kama hukuwepo jana, enda pale kwenye mtandao wetu wa YouTube, tafuta tu Victor Mandala Himizo kwenye YouTube pale, tafuta Victor Mandala Himizo, make you number one ili usiachwe nyuma kivyovyote vile. Tafuta of course ujumbe tuliweka hapo jana mwendo wa saa 12 asubuhi, tuliweka hapo jana 6 in the morning. Lakini basi kama uko pale na kwa njia moja au nyingine hujawahi subscribe, ni vema ili usiachwe nyuma, subscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click hiyo neno subscribe. In case you ambie sign in, sign in na Gmail account yako, then kisha sign in na Gmail account yako, click notification bell, kuna alama ya kengele kwa hapo chini. Hivyo basi inakusaidia wakati wote tunapo upload chochote unakuwa notified. Na zaidi pia copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Nakumbuka iwapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane, na swali au maoni au jambo lolote la kunijuza ama ushuhuda, feel free. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Naam, niruhusu basi moja kwa moja tuenende katika sehemu hii katika kitabu cha Mwanzo, tuendeleze pale tuliachia jana. Na ningependa basi, jana tulisoma kuanzia mstari wa 6 I guess, na leo basi nataka tuanzie mstari wa 8. Genesis chapter 3 from verse 8 kuendelea mpaka verse 10 or 11, mpaka verse 11. Biblia inasema hivi: jioni wakati wa kupunga upepo, huyo mwanamume na mkewe wakasikia hatua za Mwenyezi Mungu akitembea bustanini. Nao wakajificha kati ya miti ya bustani, Mwenyezi Mungu asipate kuwaona. Lakini Mwenyezi Mungu akamwita huyo mwanaume, uko wapi? Naye akamjibu, nimesikia hatua zako bustanini, nikaogopa na kujificha, maana nilikuwa uchi. Mwenyezi Mungu akamuuliza, nani aliyekuambia kwamba uko uchi? Je, umekula tunda la mti niliyokuamuru usile? Mwenyezi Mungu, nasema asante kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Naomba kwamba Mfalme, nena nasi, tuongoze kwa yote, tuwezeshe Bwana, nisaidie, nitumie upendavyo kama chombo tu Bwana, ili nitimize na kufikisha neno lako kwa watu wako, kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu, nena nasi sote kwa kuwa wewe ni mwema. Najiachilia kwako, nikinapungua uzidi kuongezeka, na unene nasi e Mfalme, maana wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Naam, napoangalia pale twamuona kwamba kwa historia tumegusia kwa hadithi kwa muda mrefu ama kwa muda kiasi, na twamuona wakati ambapo Adamu, Eve alienda akakula tunda ambalo alikatazwa. Kwa hivyo Adamu pia akaenda akaambiwa na Eve, fanya hivi, kula itakuwa hivi. Na Biblia inasema kwamba wakafunguka akili, wakafunguka macho. Na unapoangalia pale ni kwamba walikuwa wamefanya kitu ambacho Mungu aliwakataza. Na kwa sababu ya hiyo naamini hivi, niruhusu naamini hivi kwa imani yangu kwamba naamini kwamba ni ukifika mahali ufanye kitu ambacho Mungu amekataza, then unatenda dhambi. So in short, walitenda dhambi. Na baada ya kutenda dhambi, of course majuzi tuliona kwamba bado alisikia Yesu akikuja. Baada ya kutenda dhambi, hapo jana tukasema kwamba wakakosa amani. Na baada ya kukosa amani, Mungu anakuja. Unajua amekosa amani. Nikawa nakumbuka tu andiko ambalo linasema wanafika mahali wanakimbia pasipo mtu ambaye anawafuata, unatoroka kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo basi walipokosa amani, wakafika mahali wakajificha, wakaanza kujitengenezea kanguo ya matawi na kadhalika. Lakini walipofika mahali wakaamua, juu wamejificha, wamesikia Yesu anakuja, wakajificha zaidi. Alafu Mungu naye, naongea kuhusu Mungu I mean, Mungu naye akawauliza, Adamu, Adamu, mko wapi? Where are you? Naam, nataka tulize pamoja. Huyu Mungu ni roho, si mwili wa kawaida.
Kwa hiyo basi hana macho haya yenye tunaangalia tukiona kwa macho ya kawaida. Kwa hivyo alikuwa na uwezo, kama ni roho, tuongee kuhusu Mungu ambaye ako omnipresent, ako all over kila wakati. Tuongee kuhusu Mungu ambaye ana uwezo wote. Kwa hivyo je, unafikiria kwamba Mungu ambaye anaweza kuona usiku kama mchana, Mungu ambaye hakuna kilichofichika kwake, kuna uwezekano kwamba alikuwa anashindwa Adamu ameenda wapi? Akaenda akatafuta, wamepotea. Tafuta hii room, anatafuta kutafuta kwa hii mti juu, hawaoni. Kuna uwezekano kwamba alikuwa anatafuta kwamba amepotea. Basi mbona akawaita? Anasema uko wapi? Nilipoangalia kwa wale ambao ni wasomi wa theolojia, wanasema kwamba kumuita huko haikuwa kumuita kwa sababu hapatikani. Kumuita huko hako anaita kwa sababu amemtafuta hampati. Lakini wanasema hivi, labda ukiangalia pale, Adam, where are you was not locational, it was relational, ama ukipenda relationship, katika uhusiano. Haikuwa ni kitu kwa sababu hapatikani pahala ambapo yupo, kwa sababu hata kwa hiyo bustani, kwani kuna pahali tu alikuwa anakutana mahali pamoja? Of course kuna pahali walikuwa wanakutana, lakini I guess Mungu alikuwa akiwataka anapata mahali walipo, anajua ni wapi. Nothing is hidden from God. God knows everything. Na kama vile Mungu anajua kila kitu, basi kumuita ndiko kuwa anamuita, alijua namba 1 hayuko mbali, ako hapa. Namba 2 alijua pahali yupo. Lakini tatizo la Mungu ili amuite hivyo haikuwa ni pahali ambapo yupo, maana angefika mahali ambapo yupo virahisi. Tatizo lilikuwa ni kuhusiana na uhusiano. Where are you? Yaani stand yako katika wokovu iko wapi? Stand yako katika uhusiano wako na mimi iko wapi? Relation. So ilikuwa ni kitu kuhusiana na uhusiano kati yao na wala si pahala ambapo yupo. Na asubuhi ya leo nahisi kuuliza mtu ambaye unaangalia, kuna watu ambao kwa sasa hivi swali nataka tu nikuulize, uhusiano wako na Mungu uko vipi? Na ndiposa labda anakuita asubuhi ya leo, anakuita wakati huu kwa sababu uko wapi? Ulikuwa unajitolea sana katika maombi, ulikuwa upatikana kwenye ibada kila wakati on time, na sasa hivi anakuuliza, je, Victor, uko wapi? Ulikuwa kwenye ibada za maombi hukosekani. Sasa unapata kwamba uhusiano huu umeanza kupungua. Na sasa hivi anauliza uko wapi? Na asubuhi ya leo nahisi kuuliza mtu, where are you? Si kwamba uniambie niko Kitui, niko Machakos, niko Mombasa, niko Kirinyaga, niko Dubai. Si hiyo, lakini anauliza uko wapi katika uhusiano wako na yeye. Mungu anauliza where are you? Ulikuwa unajitolea sana katika kutoa kusupport kazi ya Mungu. Sasa hivi sijui kulifanyika nini. Anauliza where are you? Ulikuwa unajitolea sana usiku, unaamka, unaomba, unajitolea kwa kazi ya Mungu, unaenda kwenye ibada, unaenda morning glory kanisani very early in the morning, hauogopi chochote, una ujasiri kwake Mungu. Mtu akikwambia chochote cha kuvunja moyo unakataa, unapinga hapo kwa hapo. Yaani ulikuwa mtu mjasiri ajabu. Sasa hivi Mungu anauliza where are you? Uko wapi? Maana Adamu tatizo lilikuwa pahala ambapo alikuwa. Tatizo lilikuwa ni kwamba uhusiano wake na Mungu ulikuwaje. Ndipo sasa akamuuliza, ai, ulijuaje uko uchi? Maana anathibitisha tu kile ambacho alikuwa anasema ni kwamba kuna shida katika uhusiano kati yangu na wewe. Na tatizo liwezi kuwa ni Mungu, tatizo basi ni sisi. Ushaifika mahala ambapo unakutana na mtu ambaye amekasirikia Mungu mpaka unaanza kulaumu Mungu. Sasa Mungu, where were you? Mungu ungekuwa hapa ningekuwa hivi na vile. Tunafika mahali tunaanza kumlaumu, lakini ukiangalia vizuri sometimes unapata ni sisi ndio tuko na issue katika uhusiano wetu na Mungu. Ulifika mahali ukaenda ukatafuta mpango wa kando, ukaacha mke wako, ukahusika kwa usherati kule nje, alafu nakuja siku moja unasikia kuhukumika ya pili, au unaona uko sawa, alafu unaanza kuuliza Mungu, Mungu, wakati nilikuwa naenda kutenda dhambi, Mungu mbona uliacha nikatenda dhambi? Wewe ulijipeleka kule na kabuni, miguu yako miwili Mungu alikupa ndio, lakini ukajipeleka kule mwenyewe, ukafungua belt, ukatoa trouser, alafu unaanza kulaumu Mungu. Wewe wacha za ovyo. Anyway, kwa hiyo basi ninaposema pale ni kwamba uliharibu uhusiano wako na Mungu. Hasa unafika mahali unavuna mshahara wa dhambi ambao ni mauti, alafu unaanza kumlaumu Mungu tena. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo kila ambacho ningependa kuuliza asubuhi ya leo, chenye Mungu anauliza kila mmoja wetu, where are you? Uko wapi? Katika uhusiano wako na Mungu uko wapi?
Kwa fedha zako. Ulifika mahali ulikuwa unampenda Mungu sana kwa sababu ulikuwa una hustle, unang'ang'ana, chakula kupata kila siku ilikuwa ni muujiza. Sasa hivi wakati ambapo uko na nyingi, uko na utele, where are you? Are you still in that stand, the same stand ulikuwa nayo na Mungu? Bado uko katika huo msimamo ambao ulikuwa nao wakati ambapo ulikuwa hauna? Bado uko na huo msimamo? Swali nauliza, ndipo sasa Mungu anakuuliza uko wapi? Where are you? Bwana anauliza. Wakati ambapo ibada inaendelea, ulikuwa unapenda kaa kiti cha mbele pale, lakini siku hizi unaingia umechelewa, unakaa kiti cha nyuma pale. Mungu anakuuliza, akiangalia pale ambapo umezoea kuona, anauliza where are you? Ushaifika mahali maybe ulikuwa class, maybe ulikuwa church, lakini unasikia pastor anakuuliza leo sijakuona, ulikuwa wapi? Na ulikuwa. Ni kwa sababu kuna pahali amezoea kuona, ni kwa sababu kuna saa umezoea kufika, kwa sababu kuna ibada umezoea kuja, labda wewe ni mtu wa ibada ya pili, ya kwanza, ya tatu na kadhalika, lakini huu kuja hiyo umechange, na kule kuchange umefanya haja kuona, haja kutambua, na kuuliza uko wapi, ulikuwa wapi? Vivyo hivyo ndivyo uhusiano wetu na Mungu ulivyo, wengine wetu, kwamba tumefika mahala ambapo uhusiano huu umetiwa dosari kweli, ambapo vile tulivyokuwa hapo nyuma sio vile tulivyo sasa hivi. Vile ambavyo ulikuwa unachangamka, vile ulikuwa unasoma neno lake Mwenyezi Mungu, sasa hivi tumepotelea kwa mtandao, tumepotelea, we are so busy with our own things. Tumeacha njia zetu na Mungu, tumeacha uhusiano wetu na Mungu. Na ndipo sasa Mungu anauliza asubuhi ya leo, mko wapi? Victor uko wapi? Teresa uko wapi? Kibengei uko wapi? Anauliza asubuhi, uko wapi? Where are you? Ni Mungu anauliza. Kuna kitu ambacho ulikuwa unajitolea, kuna kuchangamka ulikuwa unachangamka, kuna vile ambavyo ulikuwa unaomba, kuna ungefanya chochote, ungekosa kutoa tithe of anything ungepata, lakini sasa hivi things have changed. Unajiuliza, nitoe tithe ya shilingi 100,000, kwani mimi niko peke yangu kanisani? Kisa na maana ni wakati ulikuwa unapata 10,000, kutoa tithe ya 1,000 ilikuwa rahisi, lakini sasa hivi unapata shilingi 100,000, shilingi milioni 1, kutoa tithe ya 100,000 ni shida. Hapo unapata shilingi 100,000, kutoa tithe ya shilingi 10,000 ni shida. Mpaka Mungu anaulizana, nikurudishe kule kwa hustle ndio angalau zidi kuwa mwaminifu kwangu. Kuna watu wamepata demotion not because shetani alipanga, ni kwa sababu Mungu anawapenda sana. To an extent aliona hawa wakiendelea kubaki hapa wataanguka. So Mungu akakupenda sana mpaka akakufanya upate demotion kazini. Mungu nisaidie nisifike hapo. Mungu nisaidie nisifike hapo. Mungu atusaidie. Kwa hivyo siku ya leo nahisi kuambia tu msikilizaji na mtazamaji pale kwamba Mungu anauliza uko wapi? Things ambazo ulikuwa so committed ndani yake, what happened? Ulikuwa mwimbaji mzuri kwa kwaya, kwa praise and worship, ulikuwa usher mzuri, yani ukikaribisha watu wanasikia kusmile, ulikuwa kiongozi mzuri wa ibada, ulikuwa mhubiri mzuri sana. What happened? Where are you? Kuna uwezekano kwamba umekula tunda la mti wa katikati. Kuna uwezekano kwamba umefanya kitu ambacho Mungu alikataza kufanya. Yaani kuna uwezekano kwamba umefanya dhambi, ndio unajificha kule watu wasitambue. Kuna uwezekano huo. Mungu anauliza uko wapi? Kuna uwezekano kwamba you've compromised in one way or another. You know Adam compromised. Why? Alikatazwa kabisa vizuri, alafu mke wake amekula na anamletea pia. What if Adam angekataa? Lakini ndio yeye ana compromise, anasema kama mke wangu amekula, acha hata mimi ni test. We, Mungu atusaidie. Na anauliza pale, Mandala uko wapi? Magutu uko wapi? Chalo uko wapi? Anauliza tu, where are you? Nanjala uko wapi? Njuguna uko wapi? Anauliza pale. Na asubuhi nakwambia kwamba Mungu anauliza. Na swali najua napoongea hivi nawe pia nafika mahali ndani mwako unaanza kujiuliza maswali. Mungu akusaidie kwamba wale ambao tulikuwa katika ule upendo wa kwanza, twampenda Mungu mpaka unatamani kila siku ingekuwa Jumapili uende kanisani, ama siku ya ibada, ama siku ya kesha, unatamani zingekuwa mob, wangekuwa na mikutano kama kila siku kanisani, unataka kwenda pale, lakini I don't know what happened, kulifanyika nini? Hayaka change. Ni wakati mwambie tu Bwana aturehemu, ni wakati mwambie tu Bwana atusamehe, atuonekanie mara tena, atusemishe mara tena, atukomboe kwa jina la Yesu Kristo. Maana anauliza uko wapi? Na by the way, uko wapi wewe? Mungu atusaidie. Naam, iwapo ungependa, nazungumza na mtu ambaye unasema ujumbe huu ni wako. Kuna vitu ulifika mahali uka compromise, ungependa Mungu akuonekanie, Ungependa kumrudia Kristo, nataka kurudia ombi hili pamoja nami. Kwa wewe ambao unasema Victor unazungumza juu yangu, ningependa kumrudia Kristo, ningependa kuokoka, ningependa kupeana maisha yangu kwake Kristo. Kama ni wewe unazungumzia asubuhi ya leo, rudia ombi hili pamoja nami. Rudia ombi hili pamoja nami. Mrudie Kristo ama uokoke leo kwa jina la Yesu Kristo. Rudia ombi hili, sema: Bwana Yesu, naja kwako wakati huu, natubu dhambi zote na makosa, naomba unisamehe, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima milele. Asante Yesu, maana naokoka nikiamini. Amen. Amen. Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye sehemu hii ya himizo. Ni wapo basi umeokoka asubuhi ya leo, niruhusu tuombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya huyu mpendwa ambaye ameokoka leo, amekukiri leo. Baba, natamka kwamba atasimama imara kiwokovu, hatarudi nyuma tena. Bwana, mjaze kwa Roho yako Mtakatifu, amuongoza kwa msaada kwake. Na zaidi Baba, nakushukuru maana unatenda makuu na hakuna aliye kama wewe. Bwana lisifiwe, litukuzwe ni jina lako, maana wewe ni mweza. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Amen. Bwana akutende wema. Na kama umerudia ombi hili, umeokoka siku ya leo, ningependa basi niandikie tu SMS yako, niandikie ujumbe wako. Nakupa nambari yangu ya kibinafsi, my personal number. Weza niandikie tu pale either WhatsApp, niandikie kwenye SMS pale, niambie tu nimeokoka. Naitwa so and so, niko mahali fulani, nimeokoka leo. Naitwa jina lako, nasema naitwa Victor, niko Kibera na nimemrudia Mungu leo. Unaandika tu hivyo, alafu unanitumia kwa nambari yangu ya simu ambayo either SMS ama upige simu ama utume WhatsApp. Nambari ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Ni kama unahitaji basi jambo lolote, bila shaka waweza semezana nami pale, nitakuwa vyema zaidi. Iwapo pia unahitaji maombi, wahitaji tuseme una swali na kadhalika, feel free kuniuliza kupitia kwa nambari hiyo. Yeyote yule ambaye ana swali au maoni, nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Tuma pale SMS, WhatsApp ama upige simu 0722 24 39 49. God bless you, na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, naweka comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale na Mungu akutende wema. VMM kipenda Victor Mandala, na wapenda zaidi, na Mungu awatende wema. Na katika yote Mungu auliza, je, uko wapi? God bless you. Subscribe ni katika Himizo nami VMM, tuendeleze zaidi hapo kesho, ama si itakuwa ni Monday, tuendelee zaidi siku ya Jumatatu. God bless you. Bye bye.